Haraka haraka.
Kitabu cha Yakobo 1:17
1:17. Nasemaje?
Inasema kila kutoa kuliko kwema,
Kila kutoa kuliko kwema
kilicho kamili
na kila kinachotolewa kilicho kamili.
hutoka juu
Wapi? Endelea.
kwake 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 hakubadilika.
Kwake Mungu, kwake huyo Mungu hana kubadilika. Mungu hawezi kuwa leo mtu, kesho akawa Mungu, kesho kutwa akawa mtu. Hizo ni akili za Kikristo. Yesu anabaki kuwa mtu. 2:21 Luka. 21 Luka haraka.
2:21 Luka haraka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, jina lake Yesu. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Mungu anaweza kutahiriwa. Mwenye sifa ya kuwa na govi ni binadamu. Mungu hana govi, hatahiriwi. Kama sio binadamu, kama ni Mungu, njoo waonyeshe watu hapa aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Swali limesikika. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu ameuliza swali, aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Ndio swali la mwalimu.
Naam, naam. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ina majibu. Aliyebeba majibu hayo ni mwalimu wetu Ndacha. Karibu.
Unajua Sule anaweza fikiria ameuliza swali, lakini hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Kwanza unataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo anataka? Anataka andiko Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndio.
Sasa mimi nakupa leo, lakini ili nikupe na kufundisha kidogo alafu nakupea. Kwanza kidogo, msomaji, hebu nisaidie 57:3 Qur'an. Alafu sasa nimpe aya Yesu anasema mimi ni Mungu.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 57:3 Qur'ani, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Simama. Kwa hivyo Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, si ndio?
Ndio.
Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa amesema nini?
Yeye ni Mungu.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema 22:13 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Si Yesu amesema hivyo?
Ndio.
Si nimemjibu Labda sasa akuja akatae.
kabisa.
Mimi nishakupa jibu. Si unaona sasa karibu wanapigana. Maana kwanza huyu kwanza ndio tulikuwa tunataka Sule akae hapa kwa hii kiti yake akiwa peke yake. Mkamzuia huko. Jibu nishakupa hiyo. Sasa ninarudi tena katika hoja. Sule amekuja akatoa aya ati Mungu habadiliki. Mimi sikusema tangu nianze kuhubiri hapa ama nianze kutoa mada, sijasema Mungu anabadilika. Sijasema hivyo. Sasa hiyo kusema ati Mungu habadiliki, nani alikuwa amehoji hiyo? Hiyo imekuja kuleta vitu sijahoji. Mimi nimesema Yesu alifanyika mwili, si alibadilika. Sina kwambia wewe nitakufundisha Kiswahili nikufundishe dini tena. Kuna mahali mimi nimesema Mungu anabadilika? Kuna mahali nimetoa tu aya nikasema Yesu ni neno. Msomaji, 1:1 Yohana.
Mwalimu,
Hiyo kubadilika ni yenu hapo na Bogo.
Hapo
Hiyo ni yenu ya kubadilika, mko hapo na Bogo. Na hizo ni hoja za Bogo, mimi najua. Sisi za Sule. Sule ni mwalimu ambaye ako na amehitimu. Hizo ni hoja ya Bogo. Soma hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende. Maliza. Si tunaongelea neno ambaye ni Mungu.
Ndio.
Asoma 14.
Naye neno alifanyika mwili.
Wewe soma vizuri, alibadilika.
Naye neno alifanyika mwili.
Hii kubadilika wametoa wapi?
Hatujui.
Sasa Sule, ili nijue wewe ni mwalimu na umehitimu na wewe unataka mdahalo wa elimu, njoo hapa uniambie huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Hiyo bila kusema hiyo nimekushinda kwa hoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majibu makini kabisa. Tuna nafasi tena nyingine kwa upande wetu kujenga swali. Asante, nimekumbusha jambo moja hapana. Kuna swali la nyongeza. Kulingana na jinsi tulivyopewa ratiba hapa, kuna swali la nyongeza. Karibu.
Asante. Waislamu takbir. Tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Dr. Sule aliuliza swali, Mwalimu Ndacha kajibu. Sasa tunarudi kwako Dr. Sule. Majibu ya Dr. ya Mwalimu Ndacha yamesikika hapa. Sasa wewe Dr. Sule unasemaje katika lile swali lako?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wenye viti niwakumbushe tu, Ndacha hakujibu swali, badala yake kaja kauliza swali. Yaani Ndacha anainuka hapa anaacha swali, badala ya kuinuka hapa aache jibu. Au hamkusikia? Kataka kujua huyo neno ni nani kama sio Mungu, wakati mimi nimetaka yeye ajibu swali. Aya gani Yesu anasema ndani ya Biblia mimi ni Mungu? Anasema oh, Yesu ni Alfa na Omega. Alfa na Omega sio Yesu, ni Mungu mwenyewe. 1:8 Ufunuo. Twende shule nikufundishe. 1:8 Ufunuo haraka.
1:8.
Inasemaje?
Maandiko haya yanasema.
Yanasemaje?
1:8.
Ufunuo Yohana 1:8, wewe andika soma.
Kadhalika na hawa
1:8 Ufunuo.
Niko Yuda mwalimu, samehe.
Ulisoma Yuda.
Nimesoma Yuda. 1:8 nasema.
Inasemaje?
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Mimi ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
Asema Bwana Mungu.
Asema nani?
Bwana Mungu.
Asema nani?
Asema Bwana Mungu.
Maliza.
Asema Bwana Mungu.
Maliza.
Aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi.
Basi Alfa na Omega anabaki kuwa Mungu, sio Yesu. Ndacha, njoo ujibu swali. Aya gani Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu? Ndio aya hii. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni Mungu. Ndacha anakula darasa kwa wasaidizi wake, kula darasa kukuruka, njoo hapa utoe haya.
Sallallahu ala Muhammad. Waislamu takbir. Naomba tutulie sasa. Naomba tutulie. Ukishafurahi kidogo utulivu unashika nafasi. Swali la Dr. Sule, mwalimu upande wa Waislamu, aya gani ndani ya Biblia Yesu kwa kinywa chake anasema mimi ni Mungu?
Alafu wasikilizaji huku, jukumu lenu ni kusikiliza. Msiwa control wasimamizi wa huu mkutano. Unakuwa na amani na utulivu kwa sababu ya kusimamiwa kwa maarifa. Kwa hivyo mwenyekiti mwenza utamleta mwalimu kama lilivyoulizwa swali limesikika, tunasubiri majibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa mdahalo wa kielimu ni namna hii tunayoiendea. Mwalimu Ndacha, karibu sana.
Sule, umemaliza mada, wacha nikwambie. Ngoja uone. Yaani umemaliza mada. Kwanza nashukuru kwa sababu amepiga takbiri, kwa maana ametoa andiko ambalo Yesu anasema mimi ni Mungu. Ngoja uone zaidi. Si umetoa andiko eh? Msomaji kwanza tuangalie. Nisaidie hiyo Ufunuo 1:12.
Ufunuo 1:12 Biblia inasema,
Twende.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Nikageuka ili nione ile sauti iliyosema na Kwa hivyo ile sauti iliyosema na Yohana akasema mimi ni Alfa na Omega.
Iliyosema nami.
Hiyo ndiyo sauti tunataka kujua ni ya nani?
Ya nani?
Mwenye alisema mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na Omega.
Haya, soma mstari wa 17 sasa.
Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Safi.
Akasema, usiogope.
Usiogope.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Twende.
Nami nilikuwa nimekufa. Na tazama, na tazama, na milele na milele.
Kitu ambaye sasa Sule na aniambie, huyu ambaye ni Alfa na Omega alikuwa milele na milele. Kuja uniambie ni niko na dakika eh? Sasa hizi dakika sasa naongeza. Sule, umethibitisha Yesu ni Mungu wako bila wewe kujua. Yaani Mungu amekugeuza mdomo ukasema Yesu ni Mungu wewe. Unaona, hutawahi danganya tena. Leo uongo wako umejulikana. Leo uongo wako umejulikana. Na ni hawa wanakudanganya. Sasa msomaji, sasa soma ile 10:25, naomba sifa za Yesu kuwa Mungu ambazo Waislamu wanazikataa.
Mwalimu,
Hebu soma hiyo Matendo 10:25.
Qur'ani, Matendo 10:25 inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25.
Twende. Inasemaje?
Samahani, Biblia inasema hivi katika 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Safi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akamwangukia miguu, akamuinua akisema, simama, ni mwanadamu.
Ni nani? Kwa hivyo Kornelio, Petro alikuwa anainamiwa na Kornelio. Akakataa,
Mwanadamu.
usinisujudie mimi ni Haya, naomba unisomee
Mwanadamu. 17 Yesu akasema nao akawaambia,
17.
Mathayo. Biblia inasema hivi, nao walipomuona walimsujudia.
Ndio. Wakafanyaje? Subiri. Kwa hivyo Yesu alisujudia. Sasa ili Yesu akawa Mungu, awe mwanadamu kama Petro. Petro alisujudiwa akasema mimi ni mwanadamu, usinisujudie. Naomba mahali Yesu alisujudiwa akakataa akasema yeye ni mwanadamu. Utapata wapi? Utapata wapi? Petro alikataa, alisema mimi ni mwanadamu. Hata malaika walikataa. Nisaidie kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo Yohana dakika zimeisha. Sasa mimi naomba niulize swali na msikuwe na upendeleo, Waislamu kwa Wakristo. Naomba nitendewe haki, swali yangu nijibiwe vile nitakavyouliza. Na swali yangu msikilize vizuri hapo. Msomaji kwanza nisaidie 16 17 Qur'an.
16 17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kumbuka mimi sisemi Yesu ni baba. Mimi nasema Yesu ni mwana wa baba. Ana asili moja na baba. Ujue hivyo. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Maana mwana wa Mungu ni Mungu. Mjue hivyo. Sasa sikilizeni, msipige kelele tafadhali. Unajua hapa si shabiki. Sikiliza hoja yangu, nimewaambia mimi mkinijibu hoja zenye nahoji nitasilimu. Si ati nacheza. Msifikiri ati mimi nimekuja hapa tufanye mchezo wa karubandika. Mimi jibuni swali, maswali yangu hapa, mjibu hoja zangu muone. Nasilimu mbele ya watu. Si ati ya kwamba nitaogopa kazi nyingine huku kwa mtaro. Nasilimia hapa hapa tu, natoa shahada hapa. Sasa mimi niko serious hapa. Kama nyinyi mmekuja kucheza, mimi sichezi. Msomaji, soma hiyo andiko.
Inasema eti ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi.
Ndio. Ati ndio Ni aya ya Qur'an ambaye Allah hawezi kujichanganya. Anayeumba mpaka awe Mungu. Sasa Allah akikubali mwingine aumbe mpaka awe huyo ni Mungu. Katika manabii wote mlio nao 124,000, hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata hizi. Hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata hizi. Lakini Yesu katika Qur'ani 3:49 ameumba ndege kwa idhini ya Allah. Allah amekubalia Yesu aumbe ndege. Mimi nakubali, mimi nafurahi hivyo. Nafurahi hivyo. Mimi nafurahi hivyo. Bora tu mfurahi na mjibu swali. Msifurahi alafu muache swali yangu itajibiwa. Kwa Biblia, Mungu wa Biblia ameumba kupitia kwa Yesu. Amekubali kuumba kupitia kwa Yesu. Maana Yesu ni mwanawe. Hangeumba kupitia kwa manabii wengine akina Isaya. Mungu aliumba kupitia mwanawe. Hiyo sina shida nayo. Mungu ameruhusu Yesu aumbe kwa sababu ni Mungu na ako sawa naye. Unaona eh? Hiyo ndio sababu. Sasa mimi nauliza swali, kama Yesu hayuko sawa na Allah na Yesu si Mungu, Allah anakubalije Yesu aumbe na amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu? Sasa swali, yule ndege aliyeumbwa na Yesu akiulizwa nani aliyemuumba, atasema ni nani aliyemuumba? Hiyo ndio swali langu. Huyo ndege aliyeumbwa na Yesu, soma, aliyeumbwa na Yesu akiulizwa nani kamuumba, atasema nani?
Bwana Yesu apewe sifa. Swali limeeleweka, swali tumelisikia. Sasa tunaenda, nisingependa nilinukuu swali kwa sababu limeelezwa kwa ufasaha kabisa kabisa. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza aweze kuendelea kumpandisha daktari.
Waislamu takbiri. Unajua Ndacha akauliza swali la kifundi sana. Sasa mimi sio kazi yangu kujibu, kazi yangu ni kulipokea swali, tena lipo ndani ya mada. Mada, je, Yesu ni Mungu? Ndio mada. Dr. Sule, una dakika 5 za kutufahamisha. Swali la Ndacha umelisikia. Yule ndege sasa aliumbwa na Yesu yule, akiulizwa ndio uje hapo tujibu hapo. Samahani jamani, hii ndege alishakufa au yupo hai, hii haituhusu. Mwalimu Dr. Sule yupo, atalijibu hili swali. Yule ndege sasa, Dr. Sule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu rudie hiyo aya. Hiyo aya ya Qur'an. Mbona aya imeshamaliza maelezo ile?
3:49.
Ile aya ya Yesu kaumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
3:49.
Soma.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Qur'ani inasema huyu Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Sio Mungu, alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Qur'ani. Aha. Na ndio aya kaisoma.
Na
Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli, sio Mungu. Endelea.
kuwaambia Nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Awaambie watu kwamba amekuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwenye 5:30 Yohana, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Endelea.
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Anawaumbia wana wa Israeli katika udongo,
kama sura ya ndege,
anaumba mfano wa ndege,
kisha nampuliza,
kisha anampulizia pumzi yule udongo, alafu ule udongo unakuwa ndege.
mara anakuwa ndege kwa idhini
Hayo yote yanafanyika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Hivi kwa hiyo hayo yote yamefanyika kwa Yesu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naiuliza Biblia, hivi miujiza ya Yesu kufufua, kuumba, kuponya vipofu kafanya kwa uungu wake au kaelekezwa na Mungu? 2:22
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume nasemaje?
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya.
Yesu, Yesu wa Nazareti,
Yesu, Yesu, yule mtoto aliyezaliwa na kukulia Nazareti, tena ni mtu mtu mtu
mtu mtu mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
amedhihirishwa kwa Waisraeli na Mungu, akafanya miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Takbir! Kumbe mkono wa Yesu uliumba, mkono wa Yesu uliponya, mkono wa Yesu ulifukuza vipofu kwa idhini ya Mungu, kwa idhini ya Mungu. Mungu alivifanya kwa mkono wa Yesu, si Yesu mwenyewe. Yesu hana jeuri ya kuumba chochote. Muumbaji ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Bwana akija leo akiulizwa chochote kile anachoulizwa kwamba je, wewe ndege wewe ulipoponya nani alikuumba? Atasema Mungu kwenye mkono wa Yesu. Kilichoumba ni idhini ya Mungu kwenye mkono wa Yesu, ndio akapatikana ndege. Kamwe Yesu hakuwahi wala hana jeuri wala hana ujanja wa kwamba yeye ni Mungu. Ndiyo maana dakika zangu bado zipo, bado ngapi? Ndiyo maana hata wale aliowafanyia miujiza walipoulizwa juu ya miujiza walikuwa na majibu haya. 9:17 Yohana. Sikiliza, waliofanyiwa miujiza wenye akili walijibu haya. Sasa nataka nijue, Ndacha na huyu aliyefanyiwa miujiza, nani ana akili za kisomi? Maana huu ni mdahalo wa kisomi. 9:17 Luka, Yohana, maliza haraka haraka.
9:17 Joni inasema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Nasemaje? Wakamuuliza kipofu ambaye aliponywa na Yesu mara ya pili, wewe kipofu wewe.
wewe wasemaje habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Anaulizwa unasemaje juu ya habari ya Yesu? Tena ujibu ukizingatia umekuwa kipofu tangu mtoto na leo kwa mara ya kwanza umeona. Usijibu kwa kukurupuka. Aliyekufanya uone, wewe unamuona yule nani? Jibu, maliza.
Akasema, ni nabii.
Kipofu akasema ni nabii. Takbir. Kwa hiyo kipofu anasema Yesu ni nabii, wenye macho wa Kristo anasema Yesu ni Mungu. Huu ni mzigo. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad. Ni Waislamu takbir. Mwenyekiti mwenza, mwalimu wako anasemaje?
Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa Biblia bwana, inaongea tena kwa sauti kubwa.
Ilitangulia, ilikuwepo mapema. Swali la nyongeza kwa Mwalimu Ndacha.
Mimi mwenyekiti nimeuliza swali tena simple, swali rahisi tu. Kulingana na Qur'ani, Yesu anasema nauba mimi sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege. Swali nikauliza, huyo ndege akiulizwa aliyemuumba ni nani, atajibu ni nani? Hiyo ndio nilikuwa nataka aseme ni Yesu, na amesema. Sasa ile kitu sasa ameanza kuongezea, hizo ni madoido tu. Jibu alikuwa ameshajibu ya kwamba Yesu ameumba, na kulingana na Allah anasema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Labda mseme haya ni muongo. Aseme yule anayeumba mpaka awe Mungu, tena amwachie Yesu aumbe. Anawezekanaje? Allah amemwachia Yesu aumbe, maana amejua ni Mungu kama yeye, ana asili moja naye, akamwachia. Na ndio unaona kitabu cha Waebrania 1:2, hebu isome usikie. Sasa ile kitu ambayo nimeona, kumbe kipofu anaita Yesu nabii. Kumbe nyinyi ni vipofu. Kumbe kipofu ndiye anasema hivyo. Kumbe nyinyi ni kipofu. Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu. Ukisoma 9:35 Yohana, Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu, wamwamini mwana wa Mungu? Akauliza ni nani basi nipate kumwamini? Akamwambia anayesema nawe ndiwe. Unaona, ndiye huyo mwana wa Mungu. Si ati kwamba Yesu alimwambia kipofu mimi ni nabii. Yesu alimwambia mimi ni mwana wa Mungu. Na ndio naona Mungu anakubali aumbe kwa sababu ni mwanawe, si nabii kama Muhammad. Ona hawa. Soma hiyo.
Mwisho wa siku hizi,
Sikiliza sasa Isule, mwisho wa siku hizi
anasema na sisi katika mwana
anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa huyo mwana ati
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
kumbe sio kuumba ndege tu, katika yeye ameufanya nini? Kumbe hata Yesu ameumba nini?
ulimwengu, ulimwengu.
Mungu ameumba ulimwengu kupitia kwa nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo kuumba
Kwa hivyo hata ulimwengu huu nani kaumba? Na Mungu akatumia Yesu kufanyaje? Katika Qur'ani Mungu akatumia Yesu kuumba nini?
ndege.
Mumekauka leo, mumeisha. Yaani leo inaitwa 9-0. Yaani mumekauka leo.
Bwana Yesu apewe sifa. Dr. Sule amepata kiwewe. Lakini hiyo inaruhusiwa. Nikushukuru sana na jina la Bwana lipewe sifa. Na wote na tuseme amina. Mungu huyu anayemsimamia Mwalimu Ndacha ana majibu kupitia Biblia kwa usahihi kabisa kabisa. Sasa tunaenda katika dakika 5 za Daktari Sule, nimpatie mwenzangu hapa aendelee.
Waislamu takbir. Unajua mwenyekiti wangu hapa tunafurahi sana. Baada ya dakika 3 za Ndacha kuuliza swali la nyongeza, ni Dr. Sule katika majibu ya swali la nyongeza la Ndacha. Aha, tukitoka hapo sasa ndo kuna ratiba itafuata. Ila sasa mwenyekiti wangu hapa tunafurahi sana. Unajua alhamdulillah, kweli huyu ni rafiki mwema na siku za usoni atakuja kuwa mfagiaji wa msikiti pale kwetu. Anapendeza sana kuwa mfagiaji wa msikiti. Takbir. Mada ndugu zanguni, hatujadili uwana wa Mungu. Mada, je, Yesu ni Mungu? Dakika 5 Dr. Sule, umemsikia Ndacha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti, kwanza hapa ondoka, Ndacha hakuuliza swali.
Yaani kaendelea tu kutoa maelezo na hii sikachoka. Unaweza ukafanya majadiliano na mwenyekiti mwenzako, kupendezeni, naweza kumpa mtu mwingine aulize hapo ili amsaidie. La kwanza, ngoja nimalize. La kwanza, ngoja nimalize mwenyekiti.
Samahani kidogo. Subiri kidogo. Subiri, usibishane na mwenyekiti.
Ni maoni tu hayo.
Usibishane na mwenyekiti, ni spika hapa. Mheshimiwa Spika, niko kwenye mamlaka yangu. Hujaletwa hapo kusema Ndacha kwa nini kalalamika kuuliza swali. Ndacha amekwisha acha hapo habari zake za dakika 3. Unatuambiaje? Je, Yesu ni Mungu? Ndacha umemsikia. Hii kasema hakusema, hii sisi haituhusu hapa. Tunataka dakika zako 5 utuambie unasemaje Yesu ni Mungu?
Asante. Ilo swali lenyewe la kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu pia halikuulizwa. Yaani alichofanya hapa katoa maelezo, kainuka kaenda. Na kama mnafuatilia mjadala, wakati namuuliza maswali badala ya kujibu aliondoka anauliza swali. Wakati wa kuuliza swali kaondoka bila ya kuuliza swali. Lakini nataka nimsaidie kitu kimoja. Mwanzoni alisema kwamba hakuna nabii yeyote amewahi kuumba hata nzi. Hiyo inaonekana ni mchache wa maandiko. Kutoka 16:8-16. Hivi kweli hakuna nabii kaumba zaidi ya Yesu kwa idhini ya Mungu? Haraka haraka.
8:16 Kutoka.
Kutoka.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri.
Takbir. Kumbe Mungu ashawahi kumwambia Musa amwambie Haruni apige fimbo katika mavumbi ya nchi yawe chawa. Endelea.
Nao wakafanya hivyo.
Nao wakafanya hivyo. Endelea.
Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa.
Takbir. Kwa hiyo hoja ya kuwa hakuna nabii aliyeumba hata nzi hujasoma. Haruni kaumba chawa kwa idhini ya Mungu kupitia fimbo. Yaani yale maneno yalikuwa ya kwako. 21:10 Mathayo.
21:10
10 Mathayo.
kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
21:10. Hata alipoingia Yerusalemu,
Hata alipoingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki,
mji wote ukataharuki.
watu wakisema, ni nani?
Watu wakasema, ulizana, huyo ni nani anayefanya mji utaharuki?
Makutano akasema,
Watu wote waliopo Yerusalemu wanaomuona Yesu wakasema, huyu watu wanamtaharukia, huyu ni nabii Yesu,
huyu ni nabii Yesu, mtu wa Nazareti
tena ni mtu wa Nazareti ya Galilaya.
ya Galilaya.
Ndacha anasema yeye hawezi kuwa kama kipofu aliyesema Yesu ni nabii. Sasa yale makutano tena ya watu wenye kuona wanasema Yesu ni mtu tena nabii, anatoka Nazareti ya Galilaya. Waliomuona Yesu kwa macho wanasema Yesu nabii tena mtu katoka Nazareti ya Galilaya. Wakristo wachache mbele ya Simba Ulanga mnataka kuwafundisha watu eti Yesu ni Mungu. Ndiyo maana nikauliza swali, wapi aya Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Na hiyo aya hajatoa. Katoa hajatoa? Hajatoa na hatoi na hatotoa. Yaani hata tukiwaruhusu na kamati ya ufundi hiyo aya hawatoi. Hata tukiwapa kamati ya ufundi hiyo aya hawatotoa. Hawatotoa kwa sababu Yesu ni binadamu. Ndiyo maana akatahiriwa. Tumuulize Yesu, wewe ni binadamu ni Mungu? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua
Yesu anasemaje? Lakini sasa mnatafuta, wanatafuta kuniua mimi
mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
mtu. Yeye kazi yake ni kuifundisha kweli, tena anasikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu.
Takbir! Yani hapa Hatuogi mpaka kieleweke. Yesu sio nani? Wapi Yesu? Yeye anasema mimi ni Mungu. Kwa hiyo Bwana Ndacha, muujiza wowote aliyoufanya Yesu katika maisha yake, majibu yake ni 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Maliza.
2:22.
Matendo ya Mitume.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli.
sikilizeni maneno haya.
Paulo anafundisha, anasema sikilizeni maneno haya. Sasa nataka nijue maneno ya Paulo mtume kwa Kristo na maneno ya Ndacha na mwenzake Masawe na Simbaulanga. Leo anataka kuiambia dunia tusikilize maneno ya nani? Ya Paulo mtume au ya Ndacha na Simbaulanga? Endelea.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti, mtu.
mtu
Kumbe Yesu ni nani Waislamu? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Paulo anasema Yesu ni nani? Wale pale wanasema Yesu ni Mungu. Wamekwama wale kwenye hoja, mtapata tabu sana. Maliza.
aliyedhihirishwa kwenu
Aliyedhihirisha kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na bishara ambazo Mungu.
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yetu.
Basi Yesu alifanya miujiza kwa mkono wa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwenye mkono wake, si Mungu mwenyewe. Takbir.
Sallallahu.